Window Lodge ni hoteli nzuri ya kisasa iliyozungukwa na mandhari nzuri ya kuvutia. Pia vyumba vyetu ni vizuri na vya kisasa. Vyumba vyetu ni safe container, ikiwemo vyoo vizuri na vya kisasa.
Queen Doll Hotel ina sehemu nzuri ya kulia chakula inayoweza kukufanya wewe mteja wetu kupata chakula ndani ya Queen Doll Hotel.
Queen Hotel tunatoa ofa kwa wateja wetu ikiwemo dawa ya meno, mswaki, chai, maji ya kunywa pamoja na usafiri bure.
Pia Queen Doll Hotel tunasema ulinzi kwetu kwa mteja ni jukumu letu. Queen Doll Hotel tuna CCTV kamera, milango yetu yote inatumia card maalum. Tunapatikana Tunduma Chapwa, mkabala na Panon Shell.
Kwa mawasiliano 0754 45 77 31 au 0769 55 67 09. Window Lodge, the place of comfort.
Queen Doll Lodge, the place of comfort.
Peoples! Peoples! Chadema.
Jambo la kwanza ni mshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, lakini niwashukuru waheshimiwa wote, viongozi mbalimbali, madiwani, viongozi wangu wa jimbo mkiongozwa na Mkweli, na washukuru kwa kuja. Lakini kipekee niwashukuru sana wananchi, waheshimiwa sana wananchi wa kata ya Chipaka. Inawezekwa lile jengo kwa muda mfupi ili watoto waanze pale. Sasa naomba niwasomee mtiririko wa mambo yaliyofanyika kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa na wajumbe wao. Mtaa wa Nyerere. Mtaa wa Nyerere kwenye shule ya msingi Maendeleo, mwenyekiti alizungumza hapa. Mimi naingia madarakani nimekuta kuna boma lililoezekwa. Boma lililoezekwa mnafahamu, linakuwa ni boma limejengwa lakini limepigwa bati, madirisha hakuna. Namshukuru mwenyekiti, palikuwa na milango pale. Nafikiri kwa kiwango chake cha uongozi alifanya kazi kubwa sana, mimi nampongeza. Lakini nilipoingia lilikuwa ni jukumu langu kuhakikisha ile shule tunajenga madarasa mapya, lakini na lile tunakarabati. Tulijenga vyumba vitatu tukavikarabati, mnaona mkipita Maendeleo nyie ni mashahidi, iko barabarani. Lakini tukaenda tukakarabati na lile la zamani. Hatukuishia hapo, tukahamasisha wananchi. Niwapongeze wananchi wa mtaa wa Nyerere, mnapenda sana maendeleo na mnanielewa tunapokuwa kwenye mikutano, na naamini kunielewa huku kunatokana na kusimamia vyema pesa zenu. Nje na hapo tusingefanya. Mpaka sasa ninavyozungumza, shule ya msingi Maendeleo kutoka vyumba viwili na ofisi, sasa hivi tuna vyumba jumla viko vyumba 8 na ofisi 2, hivyo vimekamilika na vinatumika. Ni ndani ya hii miaka ambayo tumekuwa tukishirikiana. Nje na hapo kuna boma la vyumba vitatu ambalo liko usawa wa linta. Tukiezeka tutakuwa tunakwenda vyumba 12. Lakini palikuwa na changamoto ya vyoo. Nimshukuru mwenyekiti na ile kamati ya mtaa, sijui watu wa Nyerere nafikiri mliona mbali sana, lakini naamini amepata pia mabalozi wenye uelewa mpana ambao wanamshauri vizuri, wakahamasisha wananchi, tukachimba mashimo makubwa mawili. Tumejenga yale mashimo, moja limekamilika kwa maana ni choo kinatumika, kina matundu 10 linatumika tayari, na fedha zilizoingia mwenyekiti amesema. Napenda kuelezea ili mjue vilivyofanyika, kwa sababu nikisema nieleze na mtiririko wa fedha tunaweza tukafika kesho. Mengine tutakutana kwenye mikutano yetu ya mitaa, tutawasomea taarifa na mapato wananchi, lakini tunaeleza kwa ujumla ujumla. Choo hiki kingine cha pili nacho kimefunikwa, nacho kitakuwa na matundu 10. Kipo choo cha zamani ambacho kilikuwa na matundu 4. Kwa hiyo ninaamini tukimaliza tutakuwa tumepunguza uhaba wa vyoo pale shule ya msingi Maendeleo. Lakini wakati huo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma, nitaendelea kumpongeza daima. Alipoingia tu madarakani alichukua fedha yake, maana kuna fedha yake, kuna fedha ya kwake yeye mwenyewe ya kula na watoto wake, kuna fedha ya mfuko wa jimbo ambayo kama mbunge anakabidhiwa ili akachochee maendeleo kwenye jimbo lake, kuna fedha ya serikali. Sasa hiki ninachokisema ni fedha yake ya mfukoni. Aligawa kwenye shule za mji wa Tunduma zote mifuko 50 50 ya simenti, na sisi Maendeleo tulipata. Namshukuru mwenyekiti na kamati ya mtaa, tulisimamia kwa pamoja, Zikafanya shughuli ambayo ilikusudiwa. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini hakuishia hapo. Maendeleo ninakosema kuna boma lina vyumba vitatu, sasa hivi liko usawa wa linta, alitoa shilingi milioni 1 kupitia mfuko wake wa jimbo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuona wanachipaka. Lakini pia sekondari ya Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa mbunge huyu na wadau wazazi wa watoto pale walijikusanya wakachangisha fedha wakapata, wakawa na feri. Mheshimiwa mbunge akaenda kutafuta mtu wa kutuchimbia maji pale ili tupate maji. Sijui alizungumza naye nini, pesa hiyo hiyo kidogo iliyokuwepo yule mtu akakubali akachimba maji pale. Kwa hiyo ninaamini ni nguvu za mbunge, sijajua aliongeza shilingi ngapi. Mimi nampongeza tu kwa juhudi zake kuwapenda Wanatunduma. Halmashauri tukaona tuongeze nguvu, tukaongeza nguvu. Leo maji pale sekondari ya Mwalimu Nyerere kisima kipo na watoto wanatumia, na vyoo vile vya maji vinatumia kile kisima. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Niende mtaa wa Chipaka. Mtaa wa Chipaka, wakati naingia madarakani, kama alivyosema mwenyekiti, nilikuta choo cha watoto wa shule kina hali mbaya sana. Katika mkutano wangu wa kwanza nilizungumzia kuhusiana na shule ya Chipaka, lakini haikuishia hapo. Kulikuwa na tatizo kubwa la madarasa kuliwa na mchwa ambalo mpaka sasa bado lipo. Tukazungumza na wananchi wakatuelewa, tukahamasishana, tukaungana pamoja, tukaanza kutafuta hela. Tulitafuta hela tukachimba shimo kubwa ambalo tumelifunika, tumejenga na sasa hivi linatumika kwa baadhi ya vyumba. Lina jumla ya matundu 20. Kwa nawashukuru wananchi, lakini juhudi zile zile tulizopeleka halmashauri wakaona umuhimu kuendelea kushikamana pamoja na juhudi za wananchi. Kwa hiyo pale tayari tuna choo, hata kama hakijafikia ile finishing ya mwisho, lakini watoto kwa sehemu wanakitumia. Kwa na wa Msongwa kulikuwa na changamoto kubwa. Kwanza ni mwenyekiti aliyepo pale, anajijua yeye alivyo, sitaki kumsemea sana, ni binadamu wenzangu. Lakini nilijiuliza katika maeneo ambayo yana maeneo makubwa ya wazi, mojawapo ni Msongwa, kwa nini mpaka sasa hawajatenga maeneo ya shule? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya kazi kubwa, na pale niseme ukweli, siasa zilikuwa zinatawala, sijui ni masuala ya undugu, lakini niwashukuru sasa.